Na mtazamaji, huyo ni seneta wa Uasin Gishu, Seneta Jackson Mandago, ambaye vilevile ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya afya Seneti, wakiwahoji maafisa kadhaa wa kadhaa katika Wizara ya Afya na vilevile KEMSA. Kaimu afisa mkuu Andrew Mulwa akiwa na muda mgumu kujibu maswali ya zabuni hii ikatolewa namna gani, wakati gani. Na kumbuka awali alikuwa ameelezea kwamba mwezi wa pili mwaka huu zabuni hii ilikuwa wazi na waliowasilisha maombi wengine kapata namna gani. Tuachane na hayo mtazamaji, twasonga mbele ambapo polisi kwa ushirikiano na maafisa wa kulinda pori wamefanikiwa kunasa wawindaji haramu pamoja na pembe 12 za ndovu ambao wanashukiwa kwamba waliuawa katika maeneo ya Samburu na kufichwa katika eneo la Churo wakitafuta soko. Ken Ruto anafuatilia taarifa hii ambayo ndio inaendelea kufumuka na sasa twajiunga naye kwa njia moja kwa moja atupe mengi zaidi. Ruto.
Shukran sana Lofty. Niko katika kituo cha polisi cha Kabarnet ambapo washukiwa wa uwindaji haramu waliweza kushikwa na maafisa wa polisi wakishirikiana na wale walinda wanyama wa pori hiyo jana, ambapo waliweza kushikwa katika eneo la Eldume walipojaribu kuuza pembe hizo 12 za ndovu ambayo inakisiwa kutoka katika eneo jirani la Samburu. Hivi majuzi kumekuwa na ile hali ya uwindaji haramu haswa pembe za ndovu ambapo zinakisiwa kuweza kusafirishwa katika maeneo mengi hasa nchi za jirani kama vile Uganda, ambapo pia tunasikia iko na soko. Ila tu kwa sasa tunaweza kujiunga naye kamanda wa polisi Julius Kiragu aweze kutupa taswira hiyo kwa ukamilifu. Karibu kwenye NTV Dhuhuri, Bwana Julius Kiragu, utuweze kutueleza kuhusu uwindaji haramu na mweza kufanikiwa kivipi?
Ya jana mwendo wa saa 1:30, kutokana na information ambayo tulipata kutoka kwa wananchi, ushirikiano wetu wa askari na wachunga wale askari wa KWS, tuliweza kushika watu watatu ambayo walikuwa na pembe 12 za ndovu zenye uzito wa 50 kilograms. Hii ni kutokana na information ambayo tulipata from the members of the public, na zenyewe hizi pembe za ndovu zilikuwa zimetoka upande wa Samburu. Hii ni kutokana na ile uchunguzi ambayo tumefanya na imechukua muda ndio kufika hapa. Jana ndio tukaweza kufaulu na kuwashika ambayo wanaelekea kotini as we talk.
Tuweze kutueleza pembe hizo pengine kwa dhamana ama the street value inakisiwa kuwa ngapi, na mikakati gani kama maafisa wa polisi katika kaunti ya Baringo mmeweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba mwaweza kuzuia hifadhi hizi zetu za kitaifa?
Kwa ile street value ni inakisiwa kuwa na value ya 5 million, that is at a price of 30,000 per kg, na yote ni 50 kilograms, so ni roughly 5 million, lakini hiyo ni ile street value. Ikienda kule kwenyewe labda iko na pesa zaidi. Tumeweka mikakati kutokana tuna ushirikiano wa wananchi wetu. Unajua kumekuwa na issues hapa Baringo ya uwindaji wa wanyama wa pori. Juzi umeona incidents kule upande wa Lake Baringo, kumekuwa na hiyo problem, lakini tumeweka mikakati ushirikiano wetu na wananchi na wale maaskari wa ziada ambaye tumeweza kuajiri juzi, wanatusaidia sana kwa hiyo kutokana na hiyo shida ambayo tumekuwa nayo kwa muda.
Okay, pengine tu bwana kamanda, la mwisho tu, hali ya usalama kwa kaunti ya Baringo kukoje kwa kiufupi tukimalizia?
Baringo iko sawa kwa sasa, hatujakuwa na incidents for quite some times now, na ni kwa sababu ya ile mikakati tuko naye. Kumbuka kuna operations zinaendelea hapa. Kando na hizo operations, serikali inafanya mambo mengi, inafungua mashule, inajenga mashule, inafungua barabara ili kuona kwamba hii shida ya usalama Baringo imeisha kabisa.
Shukran.
Thank you.
Shukran sana Lofty. Huyo ndio kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Julius Kiragu akitupa mikakati ambapo maafisa wa polisi wakishirikiana na wale wa ulindaji wanyama wa pori, na vile vile akizungumzia kwa kiufupi hali ya usalama katika kaunti ya Baringo. Tutaendelea kukupa taarifa yanayojiri katika wakati ambapo hawa washukiwa wataweza kufikishwa katika mahakama muda wote kutoka sasa. Kwako Lofty.